Na viongozi katika eneo bunge la Rabai kaunti ya Kilifi wamezindua kampeni ya nyumba kwa nyumba kuhamasisha wakazi kujiandikisha kama wapiga kura. Haya yanajiri baada ya takwimu za idara ya vitambulisho na IEBC kuonyesha kwamba wakazi zaidi ya 26,000 waliochukua vitambulisho katika eneo bunge la Rabai bado hawajajiandikisha kuwa wapiga kura.
Natakuwa mpigaji wa kura.
Kutafuta wale vijana ambao waliweza kujiandikisha na kuchukua kadi za kuchukua vitambulisho na hawajachukua kadi za kura. Na jumla katika Rabai Sub County tuko na vijana zaidi ya 26,000 ambao waliweza kuchukua vitambulisho na hawajachukua kadi za kura. Na ndio maana mimi nikiwa mbunge wa Rabai tumefanya mpango na DCC na ACC na machifu wetu na assistant chiefs, na tuko na mpango wa kwenda katika kila wodi, kwenda katika kila location, kwenda katika kila sublocation na kwenda katika kila mtaa na kijiji na nyumba kuhakikisha kwamba wale vijana wote ambao walichukua vitambulisho na hawajachukua kadi za kura waweze kuchukua kura.
Wale ambao hawajaweza kujiandikisha kama wapigaji kura wakaweze kushirikiana na wakajitoe kwa hiari na wakawe na uhuru wa kujiandikisha kama wapigaji kura, manake ni haki yao ya kikatiba.
Tumeongezewa vituo ambao vituo hivyo hatuvijui, wengine hawavijui ni wapi. Tutamtajia Kanyumbuni ama Kangakamo, lakini hapa juu. Kwa hivyo ingekuwa ni bora pia wakati mmekuja mashinani mkaweza kutuhamasisha. Pia ni muhimu sana kuhamasishwa kwamba sahihi kura inatakana ipigwe vipi na uwe vipi, ili hata kama ni kesho ukienda kwa kupiga kura, si mpaka ufanye upate mtu akuelekeze fanya hivi fanya hivi. Nyinyi wenyewe ndio mnatakana mfanye hilo juhudi la kuhamasisha wananchi.